Jambo la pili, tumeingia kwenye boksi, boksi likatema
Ukaenda wewe.
baba kwa kura za heshima, kwa sababu hata ningechukua kura za wagombea tulikuwa wanne, ningechukua kura za wagombea wote bado napita mimi.
Eh?
Yaani mmoja alikuwa na 206, mwingine alikuwa na 4, ni ngapi? 210, si ndio?
210.
Mwingine alikuwa na 16, 226. Mimi nilikuwa na 255, bado nawaacha.
Mia mbili
Bado 55. Yaani wachukue za kwao zote, tumpe mmoja tu,
kajumlisha, bado umepita.
bado napita.
Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba walikuwa wanakupa.
Kwa hiyo kitendo kile walichokifanya cha kunipa kura za heshima, mimi kwangu naona kama vile wana kiu ya maendeleo. Ndio maana hapa nasema wala nimewasamehe kwa sababu wao wanafikiri ni kiu ya maendeleo. Walikuwa wananipitisha tu kwenye tanuru la moto ili nikipita niwe nimesukwa sukwa, nimekuwa safi, nitakapoanza kuwatumikia nisiwatumikie kwa mazoea. Ningepita kwa mazoea wangesema, ningejipandisha mabega juu kwamba mimi nakubalika. Nisukwe sukwe, alafu then nikawatumikie kwa heshima. Na nimewaahidi na nawaahidi kupitia leo chombo hiki cha habari kwamba nitawatumikia kwa heshima, maana na wao wameniheshimu.
Asante sana. Labda neno lako, unajua umetufundisha vingi, lakini wengi tushajifunza kwa maisha yetu ambayo tunayo, kwa kile ambacho umezungumza. Una lipi, tumefikia mwisho. Una lipi kwa wale ambao waligombea lakini hawakufanikiwa? Una lipi la kuambia
Mimi
ambao wamefanikiwa, ambao walikuwemo mwanzo?
niseme wale ambao tulikuwa nao, lakini si tu wale ambao tulikuwa nao, na wale ambao waligombea walitangaza nia, bahati mbaya aidha kura hazikutosha au majina yao hayakurudi, wakiamini Chama cha Mapinduzi kwamba hakina upendeleo na kina makusudi na Watanzania. Kwa hiyo leo kama nafasi yako hujapata nafasi, amini kesho ipo. Kesho yako ina umuhimu kuliko leo yako. Yaani kesho yako ina umuhimu zaidi kuliko leo yako. Naweza nikakutolea mfano mdogo tu. Nianze na mfano wa mtu wa Makwale. Yule wa Makwale alikuwa amewahi kugombea huko nyuma, akawa diwani. Akafuata mara ya pili, akashindwa. Akakaa zaidi ya miaka 10, 15 amegombea, leo amepita. Fikiria angefanya fujo kukidharau Chama cha Mapinduzi, leo asingepata nafasi ya kuwa tena diwani. Kwa hiyo amerudi amekuwa diwani tena. Lakini pia nikutolea mfano mwingine wa Nkuyu. Kijana aliyepita wa Nkuyu 2020 aligombea, alitoka patupu, yani alitoka na kura sifuri. Yani hakupata hata kura moja. Safari hii ameongoza kwa kura nyingi. Yani anayemfuatia sio yeye alikuwa na 200 na ngapi kule, anayemfuatia na 80 na. Kwa hiyo tunasema hivi, unapokuwa leo umepata, amini unayemwangusha na yeye kesho atakuja kukuangusha wewe, atakuja kumwangusha mwingine. Kikubwa tuwe na roho ya uvumilivu kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama cha sisi wote. Ni zamu tu ambayo leo watampa huyu, kesho watampa mwingine. Kwa lugha nyepesi tunasema Chama cha Mapinduzi kina watoto wengi. Kwa Kinyakyusa tunasema kifiere. Kinaamua nani nimvalishe leo gogo aende shambani kulima. Yani ni sawa na vile kama una ng'ombe wengi wa kulimia, Maxai mnasema. Unaamini tu, unaamua tu kwamba lile gogo lako linatakiwa labda ng'ombe wawili. Lakini hata kama una ng'ombe 6, 8, 10, utawavalisha wote kwenye gogo moja uanze kuvuta jembe. Unasema leo nalimia pea hii, kesho nitakuja kulimia pea hii. Ndivyo Chama cha Mapinduzi kinachofanya. Kwamba leo wamenipa ridhaa ya kwamba nipeperushe Chama cha Mapinduzi bendera, lakini kesho nisije nikashangaa wakati mwingine tena napeperusha, nikawe na moyo wa kusema hiki ni chama na ni chama cha wote, twendeni tukakiunge mkono. Kwa wote ambao waligombea majina yao hayakurudi, wale ambao waligombea majina yalirudi, lakini bahati mbaya boksi limesema hapana. Wote wasimnyoshee mtu kidole, wasimnyoshee mtu kidole. Wote turudi kwa pamoja, tuende tukazitafute kura za CCM. Wote tukawe washauri wa yule ambaye chama kimempa ridhaa ya kwamba sasa wewe utekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuwe na wote kwa pamoja, tuanze kushare mawazo kwamba bwana, hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi, kwa sababu atakayeaibika sio mtu yule, ni Chama cha Mapinduzi kama hatujatekeleza kwa uaminifu ilani yake. Kwa hiyo mimi niwaombe Nitoe rai kwa viongozi wenzangu, kwa wanachama wote kwamba tunaelekea kupambana na adui. Tunaenda kupambana na adui. Sasa huyu adui sisi lazima tuungane kwa pamoja ili sasa tukapambana naye, tushike dola. Tukishika dola bado tusimwache yule. Tuendelee kumshauri wapi panahitaji karavati, wapi pana mapungufu ya umeme, hakuna umeme, watu wanadai umeme. Kwa sababu yeye peke yake, kwa mfano nikutolea mfano Ipinda hii kwamba anaweza akaelewa akajua mapungufu yote ni ngumu. Sasa wewe ukisema mimi kura zangu hazikutosha, nataka nitumie nimtengenezee ajali ili 2030 nikapite mimi, unakiangusha ni Chama cha Mapinduzi. Humwangushi yeye, unakiangusha Chama cha Mapinduzi. Kwa na sisi tunataka kura tuendelee, Chama cha Mapinduzi kiendelee kupata kura za kutosha za kishindo, kwa sababu tunasimamia miradi yake kwa uaminifu kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan. Haiwezekani mama alete pesa alafu sisi huku tuharibu. Tutakuwa tunakiharibu chama, tutakuwa tumtendee haki mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana. Leo uko live kabisa, lakini Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu anakusikiliza, na wewe ni diwani ambao umepata miradi mingi sana kupitia kwa Mama Samia. Una lipi la kumwambia Mama Samia?
Kwanza sisi tukio la kumshukuru Mama Samia tulishalifanya mwezi wa 4 tarehe 10 na
Ndio. Ndio. Leo anakusikiliza lakini na anakuona.
sisi tulishalifanya tukio hilo la baada ya kupata miradi ya heshima sisi Busale tukafanya sherehe za kumpongeza. Nakumbuka ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5. Tulifanya tukio la sherehe la kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mgeni rasmi alikuwa mkuu wa wilaya kipindi hicho, wakati ni Comrade Juma Homera. Nafikiri mngeniambia kwamba nibebe t-shirt, ningevaa t-shirt ya Mama Samia, Wanabusale tumekuelewa. Ndivyo zile t-shirt zilivyoandikwa. Tumesema Wanabusale, Mama Samia Busale tumekuelewa. Kwa hiyo mimi niendelee tu kusema kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Busale tumekuelewa na tunaendelea kukuelewa. Na tulimwahidi kwamba tutampa kura za kishindo na ndivyo itakavyokuwa. Kura zake zimetunzwa, zinasubiri tu tarehe. Na uzuri, asante Mungu, imeshatangazwa tarehe 29. Kura zake hakuna hata kutu, hata nani wa kuja kuzigusa. Kura zake zimetunzwa kwa ajili yake tu. Kwa hiyo aendelee tu kuendelea. Sisi Wanabusale tuna kiu bado ya maendeleo kulingana na nature ya Busale ilivyo. Bado tuna mradi huu nao niliokuwa na usema wa maji ambao unagharimu zaidi ya bilioni 7, ambao una ujazo wa lita za ujazo 500,000 tenki lake, lakini pia itakuwa na ofisi ya Lowassa, lakini pia patakuwa na pikipiki ya Lowassa pale pale Busale. Kwa tutakuwa na mradi mkubwa sana kwa Mama Samia, sisi bado tunakuelewa. Lakini pia tulishaomba mradi wa kituo cha afya ambacho nacho tunatarajia Mungu akipenda tutajenga pale Busale, na tayari maombi yetu tuliongea mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, na alilichukua akasema, kwa maombi haya ninaona wana Busale mnatamani muendelee kuona Mama Samia au Chama cha Mapinduzi kinawatendea haki, nitaendelea kulisimamia. Kwa tunaamini, nilikuwa nazungumza na mbunge kipindi hicho wakati bado ni mbunge, ndugu yangu Kinanasi, akasema tayari kule imeshatengwa zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Nacho pia tunakitarajia kwamba tunatarajia kupokea mradi mkubwa wa kituo cha afya. Sina shaka na Chama cha Mapinduzi. Sina shaka na Chama cha Mapinduzi, lakini pia sina shaka na mbunge atakayeteuliwa. Maana sasa madiwani tayari wameshatangaza. Mimi wabunge sijajua kwamba ni nani atakayeshika kijiti.
Ndio.
Mimi simjui. Ila naamini watakayetuletea ndio tutakayefanya naye kazi vizuri.
Asante. Lakini pia kwa upande wa wananchi wako wa Busale, una lipi la kuambia?
Mimi niendelee tu kuwasihi wana Busale kwamba changamoto tulizozipitia zimeshapita. Wala mimi kwangu moyoni kwangu sina chochote cha kusema sijui nakibeba kwa ajili ya mtu mmoja, wawili, watatu, hapana. Mimi nililolibeba moyoni mwangu ni kuhakikisha kwamba Busale tunaipelekea maendeleo ya kishindo kupitia Chama cha Mapinduzi. Wawe watulivu, wawe wapole, wakiamini Chama cha Mapinduzi.
Asante. Kwa tunaenda kwenye uongozi wa chama wilaya kwa mchakato ambao ulikuwa unaendelea, lakini na uchaguzi ulikuwa unaendelea, una lipi au kushauri au kushukuru au kufanya kwa lolote lile?
Kwanza ni washukuru viongozi kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, wilaya mpaka kata kwa michakato yote iliyopita, kwa sababu haikuwa kazi nyepesi kuchakata. Wote mna sifa sawa, wote mna sifa sawa, wote mmegombea chama kimoja, mpaka tukasema fulani anatosha.
Sio jambo dogo, sio jambo dogo. Kwa mimi niwashukuru sana viongozi ngazi zote na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi. Jambo la kwanza kwa kuniombea. Wameniombea na ndio maana leo nimepewa heshima hii. Ni heshima kubwa. Wewe unakiona cheo cha udiwani ni kidogo. Wewe cheo mimi hapa saizi napishwa kwenye kiti. Yaani nikienda kanisani wanasema amekuja mheshimiwa kidogo tusimame, anakuja mheshimiwa, mheshimiwa kaa hapa. Hiyo sisi hatuna kitu kingine tunachonufaika nacho, hamna mshahara mkubwa. Sisi kujawa tuna sifa, tunapenda sifa sisi wanasiasa.
Ni sifa tu.
Yaani sisi ndio chakula chetu usiku na mchana, ni sifa tu. Lakini kwamba tuseme labda kuna pesa kubwa ambayo naipata ambayo itakuwa ni tofauti na inayoipata ambayo maisha yangu ya kawaida. Hapana. Hamna pesa ambayo inaweza ikanibabaisha, yani kwamba leo nimeipata kwenye udiwani ikanihangaisha kichwa. Kwa sababu pesa anayonipa ndio inayojaza kwenye mafuta yangu ya gari. Yaani nikijaza tu mara moja basi tumeishiana, kesho sina pesa. Ni ndogo sana.
Hauna pesa.
Lakini sifa ile ya kupishwa kwenye kiti ile, baba, naalikwa kila sherehe nakaa mbele, kila sherehe nakaa mbele, kila sherehe nakaa mbele.
Unaingia kanisani. Unachuna kweli kweli. Akifika mgeni, mheshimiwa diwani hayupo.
Kwa hiyo mimi niseme nawashukuru wana Busale kwa kunipa heshima hii kubwa ambayo sasa naendelea tena kuwatumikia.
Mtaje
Lakini jambo la lingine, waendelee kuniombea.
Asante.
Kwa sababu si kitu kidogo kama watu wanaendelea kudai maendeleo. Yaani hakuna kitu kazi ngumu kama watoto na wapakulie chakula unakuta wamemaliza bado wanapiga kelele. Unapakua chakula kingine wamemaliza bado wanapiga kelele. Maana yake wanakuambia baba unapakua chakula kidogo, au mama chakula hiki unachotupa hatushibi ni kidogo.
Na hiyo kila mwaka.
Yaani inatakiwa watoto wakila, ukikuta wanaacha mle kwenye bakuli chakula kinabaki, ndio unajua wameshiba. Sisi wanabusale bado hatujashiba.